Nikimaanisha nchini Tanzania, alililizi ngoma yake mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la neno Saluti. Ni moja ya chupa ambalo humo ndani mtu mzima Official Alikiba amemshirikisha mkali kutoka kipande cha pale Lagos nchini Nigeria, maarufu kama I Am King Rude Boy. Ni moja ya chupa ambalo kiukweli director ambaye amehusika humo ndani ni director Paul Gambit kutokea kipande cha kule kule Lagos nchini Nigeria, na location ambayo imetumika humo ndani ya video hii ya Saluti imefanyikia kule kule Lagos nchini Nigeria. Bana, ndani ya muda mfupi bana, ngoma hiyo ya Saluti kwa upande wa video imepata mapokezi makubwa, ambapo audio ngoma hii tayari imeshatengeneza watazamaji zaidi ya milioni 1.6 pale katika mtandao wa YouTube, na kwa upande wa video mpaka this time tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 3 pale katika mtandao wa YouTube, na ikiwa namba 3 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Na of course ni moja ya chupa ambalo mapokezi ambayo yameyapata yamemshangaza sana mtu mzima Rude Boy kutokea kipande cha pale Lagos nchini Nigeria. Na kiukweli mtu mzima Ali Kiba ndani ya kichupa hichi amekili ile kinoma noma, lakini pia mtu mzima Rude Boy naye pia amekili ile kinoma noma.
Bana, maajabu ambayo yamewekwa for the first time na video ngoma hii ya Saluti ni kwamba ndani ya masaa 23 video ngoma hii ilikuwa tayari imefikisha watazamaji milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Ni kitu kikubwa ambacho uongozi wa lebo ya Kings Music wameendelea kuwashukuru mashabiki zake kwa support kubwa ambayo wameendelea kuionyesha kwa mtu mzima Official Alikiba ndani ya kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava kwa miaka 18 ambayo ameendelea kube still on top kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Kama nilivyokuambia before ya kwamba video ngoma hii imeendelea kufanya maajabu mengi tangu ilipoachiwa rasmi mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, na kiukweli mpaka this time ni miongoni mwa video ambayo inafanya poa sana, hata naamini kabisa huenda ikapata nafasi ya kufika mpaka namba 1 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Mpaka this time msanii ambaye anaongoza number 1 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye category ya Trend for Music ni msanii Diamondplatnumz kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, akiwa na Bang na ngoma yake ya Kamata ambayo mpaka this time imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.5 ndani ya siku mbili pale katika mtandao wa YouTube. So mchuano ni mkubwa kati ya ngoma hii ya Kamata ya msanii Diamondplatnumz na ngoma ya Official Alikiba all the way kutokea pale Kings Music Records. Na of course miongoni mwa mtu ambaye ameendelea kutoa support na kuishukuru lebo ya Kings Music, lakini pia kuwashukuru mashabiki zake kutokea kipande cha nchini Tanzania na kule nchini Nigeria ni msanii Rude Boy aliyekuwa anaunda kundi la P Square. Bana, msanii Rude Boy kupitia akaunti yake ya Instagram, of course mtu mzima Rude Boy bana ameweka wazi ambavyo ameendelea kuwashukuru mashabiki wote ambao wameifanikisha video ya Salute ya mtu mzima Official Alikiba alomshirikisha yeye kufanya maajabu na kufanya kuandika rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 23. Hicho ni kitu ambacho Rude Boy ameendelea kusisitiza na kuwashukuru mashabiki zake wote. Ukipita pale katika akaunti yake ya Insta bana, msanii Rude Boy ameposti picha ambayo yupo na mtu mzima Official Alikiba wakiwa wamepiga saluti, kisha akawashukuru mashabiki zake wa kule nchini Nigeria, lakini pia mashabiki wa huku nchini Tanzania kwa kufanikisha video ya saluti kupiga watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 23. Hicho ni kitu kikubwa ambacho Rude Boy ameendelea kufurahishwa nacho na kuona kwamba love ambayo anaendelea kupewa na mashabiki zake kutokea kule nchini Nigeria na mashabiki wa Ali Kiba nchini Tanzania ni love kubwa ile Kinoma noma. Unafahamu ya kwamba Rude Boy ni miongoni mwa msanii ambaye ni mkubwa, ameshafanya mengi kwenye kiwanda cha muziki huu hapa barani Afrika. Ni miongoni mwa artist ambao nyimbo zao au ngoma zao zimeshaenda viral sana. Ni wasanii ambao wametoboa na muziki wao huko mbali ile kinoma noma. So kupitia collab hii ambayo Alikiba amefanya na msanii Rude Boy, naamini kabisa itakuwa ni time ambapo Ali baadhi ya nchi wataanza kumfahamu. Naamini kabisa Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye ni bora hapa barani Afrika, so huenda kuna baadhi ya nchi ambazo muziki wake huenda hujafika, lakini kupitia collab hii ambayo amepiga na msanii Rude Boy kutoka kipande cha huko nchini Nigeria, so huenda kuna sehemu ambapo ngoma hii itaenda kumfikisha. Na kiukweli watu wengi this time wameendelea kuibrace ngoma hii na kudai ya kwamba ni miongoni mwa ngoma kali sana, lakini pia collab kali kwa mtu mzima Official Alikiba kwa mwaka huu wa 2021. So huenda of course ngoma hii ikaja ikampata tuzo kuanzia kwenye video. Video ni kali ile kinoma noma na creativity kubwa imetumika ile kinoma noma katika swala nzima la video production. Lakini pia maajabu ambayo yameendelea kuonekana katika video hii ya Salute ya mtu mzima Alikiba featuring Rude Boy bana ni kwamba video ngoma hii baada ya kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube, of course imepata tatizo la kushuka kwa views, ambapo viewers walikuwa wamefika milioni 1 ndani ya masaa 23 na baadaye wakasogea paka zaidi ya viewers milioni 1.1 pale katika mtandao wa YouTube, then viewers wakashuka mpaka kufika 950,000. Bana, hicho ni kitu ambacho Team Kiba wengi wameonekana kusikitishwa nacho na kuendelea kumlalamikia mtu mzima Official Alikiba kwamba hawaelewi kitu gani ambacho kinasababisha siku zote ngoma za Alikiba zinapokuwa zikitoka watu waga wanazishambulia, zinakuwa na views wengi, lakini baada ya muda zile views zinashuka. Kwa nini ni mtu mzima Alikiba na sio record label nyingine ambayo kila siku imekuwa ikihappen tu kwa mtu mzima Alikiba? Ni maswala ambayo mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba wameendelea kulalamika kupitia official page yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6.9, wakimuuliza msanii Alikiba why this kila mwaka imekuwa ikiendelea kutokea, wakati kuna baadhi ya wasanii wengine tunaona ngoma zao zikitembea huaga zinatembea moja kwa moja, lakini kwa upande wake yeye ngoma hizi zimekuwa zikipata views wengi, lakini pia baada ya muda wale viewers wanashuka. Bana, ni mtazamo gani kuhusiana na hili swala la kupanda kwa views na kushuka kwa views kwenye ngoma za msanii Alikiba? Lakini pia unazungumza vipi kuhusiana na issue ya msanii Rude Boy kutoka kipande cha huko nchini Nigeria kuendelea kuappreciate mchango ambao Team Kiba ameendelea kuuonesha, lakini pia kuappreciate kile ambacho mashabiki zake kutokea kule nchini Nigeria wameendelea kukionyesha katika career yake? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, ama comment yako katika sehemu ya comment section.